Sana kusikia kumwona Aubin Kramo akiungana na wachezaji nchini Libya. Hili limekaaje? Na maana bado Aubin Kramo na nafasi ya pale Simba.
Kramo ametoka Simba ameenda kule, yupo anacheza ligi ya Libya kujiweka vizuri, kuwa fiti, kwa sababu unajua yule alitoka majeruhi na yupo anacheza kule, na pia ameona timu yake imekuja, lazima aje kuisupport kwa sababu Simba Sports Club tuna stay na wachezaji katika good hospitality, na ukiangalia pia tuna wachezaji ambao tuko nao ni wakishaondoka hata timu nyingine wanakuwa na mapenzi sana na Simba Sports Club. For example, ukiangalia Tadeo Lwanga engineer, ukiangalia Meddie Kagere, ukiangalia wachezaji ambao wametoka pale Simba kama wakina Aubin Kramo wanakuja wanajoin. Hata kama ukiangalia kipindi kile tumeenda Misri akaja Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo ni timu, Simba ni timu ya watu, na ukiangalia Simba ni timu kubwa. Simba sio timu ya kusajili watu na milioni 30. Simba ni timu ya kusajili watu kuanzia milioni 300 kwenda juu. Kwa hiyo lazima wachezaji wawe na upendo. Huwezi kutoka timu ambayo unasajiliwa milioni 30 iende kucheza timu pinzani uje kushangilia hilo, hapana. Kwa hiyo kwetu sisi wachezaji wanapenda timu, that's why ukamwona Aubin Kramo. Pia kuna wachezaji wenzake pale kama kina Chazaoa wametoka Ivory Coast wamecheza ligi hii. Ukiangalia Aubin Kramo alicheza ASEC Mimosas, ukiangalia wakina nani wa Cameroon, Che Malone Fondoh alikuwa naye, ukiangalia Fabrice Luamba Ngoma RDG pia wanaongea Kifaransa, na ukiangalia kina Debora Fernandes Mavambo ni watu ambao wana ule ukaribu na Aubin Kramo. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha, kwetu sisi ni raha, na kwetu sisi pia tunafariji na tuna enjoy tukiona wachezaji wetu ambao waliotoka wanakuja kutushangilia. Na ukiangalia pia tukija kwenye mashindano hayo tutatembea nchi mbalimbali, tukutana pia na wachezaji ambao walikuwepo Simba wakaondoka. Mfano tukienda labda Algeria tukicheza, utaona kina Kanute, kina Babacar Sarr wote watakuja kuja kusalimia timu, kwa sababu ni kawaida yetu Simba Sports Club.
Naam, tumemuona Debora Fernandes Mavambo na ukamwambia kwamba kuna kitu amekuambia lazima kesho akifanye. Ni kitu gani ambacho anaonekana ana hamu sana na gemu ya kesho ambacho kimefichika?
Debra aliahidi kitu kimoja, mawili yakitokea yanaweza kutokea kesho na mtaniambia. Aidha kama hatopiga assist kali ya Leonel Ateba kufunga au nani Chazaoa kufunga, aidha yeye atapiga bunduki moja ambayo itakuja kuwashangaza watu, yeye aweza kufunga goli. Kwa hiyo mawili, anaweza kafunga yeye au akatoa assist moja kali ambayo itakuja kufanya nini Simba Sports Club iende kuchukua ubingwa. Ameniahidi swala hilo.
Amekuahidi swala hilo. Moja kati ya wanasimba wanasubiri sana kusikia ni kikosi ambacho kinaanza dhidi ya Al Ahly Tripoli na wakatamani, maana tumeona ulivyokuwa unawatajia kikosi kinaenda vile vile. Kwa hiyo natamani wanasimba wakijue mapema kikosi kesho kinachoenda kuvahana na hawa Waarabu hao wa Libya.
Kikosi cha kesho kinaenda kuvaana na Waarabu wa Libya. Nitakupangia kwa sababu Simba Sports Club iko widely sasa hivi, ni pana, ina kikosi kikubwa. Nitakuanza kukutajia kwanza nyuma. Golikipa pale kama kawaida tutaanza na nani huyu Musa Kamara, Pin Pin, Spider. Fullback ya kulia tutaanza na Baba Esther, Shomari Kapombe, ana experience na uzoefu. Mbavu wa kushoto tutamweka fullback wa taifa Zimbwe Junior JR. Katikati pale nitamweka Che Malone Fondoh Kuta Iriko, nitamweka na Brazak. Wataanza kesho kwa sababu hao wote watulivu, watu wa kazi. Shamo ataingia kipindi cha pili kwa sababu tuna kazi naye na yule Mama Lulu. Alafu pale kiungo wa chini tutaanza na Yusuf Kagoma, na kiungo wa juu pale ataanza Debora Fernandes Mavambo. Nikija namba 10 ataanza Jean Charles Ahoua, player of the month. Nikija namba 9 nakuja na Leonel Ateba, mtu na nusu. Winga yangu wa kushoto huku naweza nikaanza na Joshua Mutale, Bodo Boxer, na winga wangu wa kulia nitaanza na Kibu Dennis Kibu Nenga. Ataanza winga ya kulia. Kwa hiyo hicho ni kikosi cha kesho ambacho kitaanza na Al Ahly Tripoli. Baadaye tutakuja kufanya mabadiliko, lakini hicho ndo kikosi ambacho kitaanza kesho. Kwa hiyo wana Simba tuna kikosi kizuri ambacho kitakachoanza, na imani pumzi ya moto itakayotoka hapo, lazima Mwarabu aombe po. Na hapo na mwanangu Kajefa ataanza substitution, atakuja kumpokea. Kuna mmoja tutamtoa pale mbele, tutamvuta tukishashinda goli zetu tatu.
Tutakuwa na viungo watatu. Nitakuwa na Kagoma Okejepha, nitakuwa na Debora Fernandes Mavambo.
Na umesikia kwamba kocha ana mifumo minne, umesema hapa. Tumekusikia. Katika mifumo hiyo kocha amelenga nini? Kujilinda zaidi katika mifumo yoyote minne au inategemea na aina ya game ambayo itavyokuwa?
Fadlu anacheza mifumo miwili kwa wakati mmoja. Anashambulia na kujilinda. Kwa hiyo tutacheza na mfumo wa endapo tunaposhambuliwa tutakuwa na viungo watano ambao wataingia kati na beki zetu kule. Kwa hiyo itakuwa tunakaba. Si chini wachezaji 9 watakuwepo hapo katikati. Nyuma back four itakuwepo namba nini watu watano watakuwa pale, wachezaji 9, mmoja tutambakisha mbele. Tunaposhambulia tunatembea na wachezaji watano mbele. Kwa hiyo inaongezeka na kuwa wachezaji 7. Huku Mohamed Hussein ataongezeka atakuwa mchezaji wa 8 endapo ataenda kupiga mashambulizi ya cross au either Shomari Kapombe Baba Esther ataenda kupiga mpira cross ataongezeka, huku tutabaki na beki 3. Kwa hiyo huo ndio mfumo ambao tutakaingia nayo kocha Fadlu David, kwa sababu Waarabu huwa wanapenda sana kutumia viungo na mpira wa kasi. Kwa hiyo tukienda nao hivyo tukawajazia uungo tukacheza nao tafu, lazima tutawavuruga. Sisi kule kwetu kupata goli moja, kupata draw ni vizuri. Tukija nyumbani Lupaso na imani, Mwarabu akifika tu hapa jua la saa 8 litamuhusu, la saa 9 tutamalizana naye.
Naam, tumemsikia tajiri Mo Dewji akifunguka akisema kwamba ana mashaka na uwanja wa Bunju unabidi ufanyiwe marekebisho. Nyinyi mara nyingi mmeutumia uwanja wa KMC mara chache mkiwa baadhi ya game. Mara nyingi sasa hivi mlikuwa mnafanya mazoezi katika uwanja wa Bunju. Unafikiri bosi amewaambia nini kuelekea katika michezo hii na amewaahidi nini kuelekea katika michezo hii?
Boss kama kawaida akiwepo, kwanza uwanja wa Bunju anataka kurekebisha uwe kama KMC. Tu kuna mechi zetu nyingine tulikuwa tunacheza nyumbani. Tusiwe tunakodisha kodisha viwanja. Na kitu chingine ni kwamba bosi akiwepo, unajua bosi akiwepo, tajiri akiwepo, lazima machawa au manini wanafurahi. Kwa hiyo sisi tajiri akiwepo, wachezaji wanafurahi. Unajua kama tajiri akiweka mzigo pale kuna bonus ya maana. Na amesema atakuwepo bega kwa bega mechi hatua zote mpaka tukifika finali. Maana yake atakuwepo pale, ameshatoka Dubai, ameshafika, tulikutana naye leo. Atacheza mechi na atakuwepo mechi ya kesho kuwapa motisha na anamwenye yeye Mama Samia ana goli lake milioni 5 kama sijakosea. Na Mo Dewji na goli lake, sitolitaja hela, lakini wenyewe wachezaji wanajua, na kuna ile mpunga bonus wa moja kwa moja endapo watashinda mechi hiyo home and away. Maana yake huko wakishinda kule na huku wana mpunga wao, wakishinda goli pia kuna mpunga wao. Kwa hiyo bosi anaenda nao sambamba. Tukimaliza hapo tukiingia group stage kama kawaida, bosi tutakuwa naye na ameshapanga ratiba zake always za kipindi chote, na group stage ikitoka atapangilia ratiba zake. Unajua bosi akiwepo hakuna kinachofeli na huwa atakagi kurudi nyuma. Yule ndo anakuja kuuleta mpira wetu wa Tanzania uwe na thamani kuliko wao wengine wanatuletea vituko katika mapesi yao kutuharibia mpira wetu. End of the day FIFA ije kuwapa adhabu, baadaye waje kulaumu kwamba Simba wametufanyia chonjo hivi na hivi. Sisi hatutaki mambo haya. Wanapotoa vitu vyao wawe na akili, wawe na nini, vichwa vyao vitulie, wafanye vitu vya maana, wasirudishe mpira nyuma, kwa sababu Mo Dewji amepambana sana mpaka leo ligi yetu kutangazika na kujulikana kutokana na Simba Sports Club, brand yake kubwa. Lakini leo hii unakuja kufanya vitu ambavyo FIFA atakuja kuona hii ligi namba 5 alafu imepataje namba 5? Umeona? Kwa hiyo vitu vingine ndio hivyo. Sisi bosi wetu tunamthamini, tunamkubali kama kawaida, atatusupport wachezaji wetu, na unajua wachezaji wetu wakipata ile push ya morali, mwaka msimu uliopita hawakupata ile push, ndio maana unakuta timu ilisua na iko vile ilisua, lakini iko vile ilifika hatua ile. Je, sasa hivi bosi yupo anafanya morali, maana yake tutafika mbali, na wachezaji wadogo wana kiu cha mafanikio, wengine wana kiu, wanatamani kumiliki manyumba. Hizi ndio mechi za kujenga nyumba. Kina Mohamed Hussein wamepata utajiri kutokana na mechi hizi, wakina Kapombe. Kwa hiyo wengine pia watapata kiu kupata utajiri kutokana na mechi. Mechi imetoka mzigo milioni 500, maana yake ukipata milioni 30 unapata nyumba. Mechi zako ngapi? Robo finali, kila unavyoenda na unapata hela. Maana yake unaweza kutengeneza maisha yako baadaye akajabadilika kutokana na michezo hiyo. Kwa hiyo wanaitumia vizuri ili baadaye kuja kuona kesho yao wengine wanatamani kumiliki magari mazuri, ndio mechi hizi. Na hata hivyo Simba Sports Club mshahara tu wa mchezaji unamtosha kuja kufanya kumiliki vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni kawaida, na pia tutapush timu yetu kesho. Wana Simba tunawaomba wasapoti timu yao vibanda umiza wapi kokote, kwa sababu tumeona leo maharusi walitangulia, lakini shughuli yao ilikuwa mbovu kwa sababu kichempati kilianza hakikunoga. Shughuli kamili kesho tunakuja kula mchele, kwa lazima itakuwa wale majirani wapi wote watajumuika tuje kushangilia timu yetu tupate hafla kamili itimike.
Naam, hayo ni maneno ya Lauzinho Akizungumza kuelekea kikosi ambacho kinachoanza kesho dhidi Libya, lakini hali ilivyo huku nchini Libya na wachezaji morali yao iko vipi? Komenti nazihitaji kwa wingi kwa kitu ambacho amekizungumza Lauzinho, na atawajibu komenti katika interview zijavyo. Usisahau kusubscribe, kulike, utakuwa umetisha zaidi.